Ya habari tena wapenzi na watazamaji wa channel yangu pendwa Good Morning Africa. Karibuni tena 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 leo kwenye kipindi chetu pendwa cha leo. Nataka tujifunze ni design gani ya kudownload application kwenye smart TV zetu. Sasa hiki watu wengi hawajui, unakuta wamenunua TV wanatumia zile application tu ambazo ziko kwenye TV. Sasa jamani, TV ni kama sim, smart TV ni kama sim, so you can download your own application yoyote ile ambayo unaitaka unaweza kuidownload ukaiweka hapa juu. So cha kwanza kama hujaangalia kile kipindi kilichopita cha jinsi ya kuconnect smart TV na simu yako upande wa network, kiangalie kwanza kwa sababu kitahitajika hapa. Unatakiwa cha kwanza uconnect network, yani kama ni wifi, kama una kidude cha wifi au kama una simu unaweka bando kwenye simu yako, unawasha hotspot and then una connect huko kwenye TV yako. Kwa hiyo huko sitarudia, kama hujaangalia rudi angalia, tafuta tu kwenye nani yangu hapo kwenye channel yangu utaona hiyo video, iangalie vizuri. Ukishaona design ya connect, sasa TV yetu iko connected tayari na internet. Tunaenda wapi? TV zinatofautiana kwa upande wa Hisense na Samsung zenyewe zitakuwa na sehemu na Apple Store, lakini upande wa TV nyinginezo kama HQ, Good Vision na vitu vingi na nyingine nyingi, utakuja sehemu imeandikwa app. Ngoja tuende kwa pamoja. Cha kwanza nitafungua hii sehemu ya apps, kuna wengine utaikuta iko hapa juu. Yes, baada ya kufunguka nasubiri hapo ifunguke. Yes, baada ya kufunguka nitakuja sehemu ya App Store. Tuko sawa eh? Iko hapa. Tuko sawa eh? Kwa hiyo baada ya hapo nitafungua hapa sehemu ya App Store. Hizi application usisione mbona ya kwangu haina, mimi nimesha download, that's why. Ukija hapa sehemu ya App Store utakuta application nyingi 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 ambazo huwezi zimaliza. So utachagua application ambayo unaitaka. Kama unaona kama haije kwa hapa, unaweza ukaja sehemu ya kusearch, sawa eh? Sehemu utaandika application unayotaka. For example, naweza nika recommend baadhi ya application. Kuna wengine wanakuta amenunua TV kama wenzangu na mimi, unakuta unapenda zile movies zilizotafsiriwa na ma DJs ambazo most ya zile movies zinakuwa zina poor quality. Sasa design ukiziplay kwenye smart TV kuna nyingine zinakataa, unakuta haionyeshi sauti au ina shida fulani. Sasa download application ya VLC kama ile tu ya kwenye simu na kwenye kompyuta. VLC. Ukisha download application ya VLC utakuwa na play kule VLC. App movies zako zote zinaonyesha vizuri kabisa. So nini unatakiwa ufanye? Njoo hapa, andika VLC. V, yes, nimepita L C. Yes, nadhani tumeiona hii hapa VLC. Baada ya kuidownload install, inajieleza tu. Ukienda kuna sehemu ya kuinstall, utainstall, afu baada ya hapo itaingia kwenye simu yako. Kwa hiyo ukifungua, ukishaweka, I mean, either iwe ni flash, ukifungua hapa VLC utaziona movie zako zote ambazo ziko kwenye simu. Unaweza kuplay audio, unaweza kuplay videos, ni kama tu ile kwenye simu, safi kabisa. Na kuna application nyingine nyingi ambazo unaweza ukatumia. Unaweza ukaingia hapa, kuna hii Chrome na zingine zote ambazo unazopenda wewe kutokana na unapenda zipi. Lakini pia muda unapofika unaweza application zako zikaacha kufanya kazi, so you need to update. For example, my Netflix is outdated, hii inabidi ni update. Kwa hiyo nikitaka kuupdate na press katikati ikiwa connected na internet inaji update. Lakini kingine jamani, tusisahau smart TV nyingi zinakuwa zina internal storage ndogo tofauti na memory flash, I mean. Inakuwa na internal storage ndogo. Kwa hiyo usiweke vitu vingi, yani usidownload application nyingi. Ukidownload nyingi, kitakachokufanya smart TV yako itakuwa nzito. Unabonyeza ina load ndio inafunguka. So make sure unaweka vitu ambavyo ni usable vichache, umemaliza. Vitu vingine tumia kwenye simu yako. Tuko sawa nafikiri. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe kama hujaelewa sehemu yoyote ili usisite kunipigia. Lakini unaponipigia, nipigie ukiwa na screenshot ya subscription yako, nitakusaidia bure kabisa. Tofauti na hapo, I say sitakusaidia. Maybe utalipia sasa kama huja subscribe. Ile ya kwanza unaponipigia, wewe umesha nani, hiyo ndio ofa yangu. Unaponipigia kwanza, wewe umesubscribe. Lakini usisahau pia kuna video nyingine nyingi ambazo tutajifunza mautundu mbalimbali. Video smart TV hizi zina vitu vingi sana ambavyo watu vijui. Kwa hiyo tutajifunza. Karibuni sana.
Usisahau kushare kwa wapendwa wetu kusudi na wao wajifunze vitu mbalimbali. Karibuni sana.